Watazamaji wa kipindi ukipendacho cha Gurudumu la Michezo inalokujia kila siku hapa kupitia channel yako bomba ya Mkuti Sport TV. Bado niko maeneo ya Viula kwa sababu nina ziara ya wiki nzima. Bado naendelea kutafuta wadau huku na kule. Basi katika pita pita zangu nimeweza kukutana na mdau ambao unaambiwa kipaji siku zote hakijifichi. Nimeweza kukutana na mtu ambao ana uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza aina ya vitu vyote au vyombo vya moto vinavyotumia mafuta, hususani pikipiki, treni, ndege, helikopta. Hivyo basi mimi najua wewe kama mdau unaifuatilia kipindi hichi unahitaji kujua mengi kabisa. Je, ni nini ambacho amekitengeneza tunaenda kushuhudia mimi na wewe? Karibu. Yes, kama nilivyokuambia hapo awali nitaenda kufanya mahojiano na mtaalamu huyu ambao ana ujuzi ambao kiukweli sijaweza hata kuamini. Imebidi nibaki nikishangaa kwamba kitu alichokitengeneza na yani sijui hata nisemeje. Kaka, mambo vipi?
Safi si.
Safi, salama tu. Unaitwa nani na unatokea maeneo gani hapa?
Mimi naitwa Bahati, kwa jina lingine Isaya Peter King'ombe.
Ndio.
Mimi niko hapa, mzaliwa hapa hapa Dodoma.
Ndio.
Nimezaliwa maeneo ya Makulu, nimekulia hapa Veyula. Ya, ni mkazi wa Dodoma. Nyingine. Mimi ni fundi, natengeneza vitu vingi. Yaani vitu vinavyo compare kwenye electronic, iwe friji, heater, sijui TV, radio, deki, kila kitu unachokijua wewe kinahusika na masuala ya umeme, mimi naenda nacho.
E bana, Watanzania wengi wanaotazama sasa hivi kipindi hichi cha Gurudumu la Michezo ambao wameshazoea, leo wanakutana na kitu ambacho tofauti. Ulianza kugundua lini kipaji chako?
Kipaji changu kama kugundua ni ndani ya miaka 7 iliyopita nyuma.
Miaka 7 iliyopita ndio uliweza kugundua kwamba una kipaji kama hichi hapa, na tofauti hata na hichi.
Ndiyo. Ndiyo, tena tofauti hata na hichi. Ndiyo.
Na ni nini haswa haswa na ni kipi ambacho ulikuwa ni malengo yako zaidi ya kuweza kufika mbali kwa kuweza kutengeneza chombo hichi?
Mimi katika malengo yangu miaka iliyopita kama ninavyosema 7, ni kutokana na shida za maisha nikagundua nini ambacho naweza nikakifanya kikaniokoa kwenye huo shida za maisha, kunipeleka maisha angalau yaliyo bora.
Sawa.
Hasa nikagundua kitu kama hichi naweza nikakifanya, zeni baadaye nikaja kupata pesa. Na pesa ninayotaka kuja kuipata ni kwamba kama ningekuwa na hapa nimetengeneza hichi ni kichwa cha treni. Hichi kichwa cha treni ni kwa ajili ya michezo ya watoto. Unaona kama hivi watoto walivyojaa wananiangalia, wanasubiri kupanda kama ulivyoona.
Kweli kabisa.
Kwamba nikiweza kuwapandisha watoto kwa muda ule ninaotaka mimi, basi kuna kiasi cha pesa kiasi kadhaa nitapata.
Kweli kabisa.
Na hichi ni kichwa. Malengo yangu na nia na madhumuni, hichi kichwa ila nitengeneze mabehewa ambayo yanaweza kukaa kule nyuma yakiwa mabehewa 5.
Mabewa matano.
Na kila behewa moja nilikuwa nimesha plan ilikae watu 4.
Watu wanne.
Watoto kama hao 4.
Sawa sawa.
Na kila mtoto kama anaweza kunipa riziki, kila behewa moja iwe 500 au shilingi 1000. Sasa ni lengo tu la kutaka kujipatia kimaisha kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, na kuiachana na masuala ya umeme kama hivi engineer maintenance. Pale nyuma kuna sehemu kuna vitu nimevifanya.
Nimeviona.
Vitu hivyo nilivyofanya kwa mtu mwingine paka kufikiria paka kufika pale jinsi vilivyo kidogo ni ngumu, lakini kwa mimi kwangu ni rahisi. Hata kama serikali itaniangalia itagundua kuna baadhi naweza nikafanya vitu vikubwa zaidi ya hivi. Sisi hapa kijiji cha Veyula paka kufika Veyula nani mjini, halmashauri ya mjini, halmashauri ya wilaya ya Dodoma mjini.
Ndio. Ndio.
Dodoma mjini kabisa. Mimi naweza nikawatengenezea treni kutoka hapa mpaka mjini.
Ikaenda mpaka mjini.
Vizuri tu.
Kutoka hapa mpaka mjini.
Tena bila shida aina yoyote. Nilisha kaa na Wachina kwa muda zaidi ya miaka 5. Nimeishi na Wachina. Nafanya nao kazi wakiwa hata wenyewe wakiniangalia kwenye ubongo wangu na wakubali huyu ni fundi na kuna vitu vinaendelea. Kwenye moto.
Unataka uruke duniani sasa.
Iko na sasa kuna wanangu duniani.
Wewe ni wewe.
Na treni hii, hichi kichwa cha treni ambacho umekitengeneza tunachokitazama hapa hivi sasa, ulianza kukitengeneza kina muda gani?
Toka nimeweza kutengeneza kutokana na hali yetu ya uduni tulionayo, maisha yetu ya uduni. Mimi nimekitengeneza hizi ndani ya miezi miwili na nusu. Almost kama miezi miwili mitatu.
Miezi mitatu.
Niweke tu clear kama miezi mitatu. Nimekitengeneza hichi kichwa, kinatumia injini ya pikipiki. Hii injini ya pikipiki.
Ndio.
Kwa hapa mimi nikiwasha injini, nikiwasha kinatembea vizuri tu, kinaenda pale na kinarudi nyuma. Ingawa injini ya pikipiki haina uwezo wa kurudi nyuma, ila mimi kwa akili yangu nimeitengeneza mpaka uwezo wa kurudi nyuma upo.
Inatumika kwenye injini hii au ni
Hapana, ni maintenance yangu, ni gear lever zangu ambazo mimi
ambazo umezitengeneza mwenyewe?
mimi kama mimi. Maana pikipiki yote ambayo inatoka huko imezaliwa huko ikija hapa kurudi nyuma inakuwa ni ngumu. Accelerator ni hii hapa. Hii ni accelerator.
Ndio.
Hii ni accelerator, unaona hapa imekuja hii cable mpaka hapa kwenye carburetor.
Sawa.
Hii ni accelerator.
Sawa sawa. Na ndio.
Hii ni clutch. Hii ni clutch. Hii clutch imekompea vitu viwili, imejumlisha vitu viwili.
Ndio.
Hii clutch kukanyaga inakamata breki na inaachia na kutembeza mashine. Kwa sababu unapokanyaga clutch, kwa hiyo hapa hii accelerator nikiwa nimeacha wazi, hii injini inakosa nguvu ya kujisukuma. Haya maintenance niliyotengeneza hapa chini kwa hiyo mbele na nyuma, haya ndio yanayofanya breki. Hii ni mnyororo unatoka kwenye injini kule moja kwa moja.
Ndio.
Hii gia, unaona hii gear lever. Hii gear lever hapa nikisukuma kwenda hivi, ujue hii treni yangu inaenda mbele.
Sawa sawa.
Nikisukuma kuja nyuma, treni yangu inarudi nyuma.
Ndio. Okay.
Hii clutch kipindi nimeikanyaga hivi, hapa iko free. Nikigusa tu kidogo kwenda mbele, pap, gear lever inakuwa imeshaingiza gia namba 1.
Namba moja hiyo.
Na katika mimi kidogo nimekuwa karibu na treni. Treni unaweza kaweka gia kwenda nyuma, lakini ukaweka gia zote hata kama ni 12 ukaweka gia zote kwenda nyuma 12.
Sawa sawa.
Ndio maana kuna wakati mwingine unakutana na kichwa cha treni kimegeuka kinasukuma mabehewa kwenda nyuma, lakini na kinatembea speed inayotakiwa. Kama mimi. Kwa hiyo hii gear lever hii ndio unapeleka mbele, unakuwa unaongeza gia 1, 2 mpaka 5. Hapo unaweka mpaka 5.
Mbele huko huko.
Na hii nikiweka kuja nyuma, vile vile naweka gia hizi mpaka 5 kwenda nyuma.
Na zenyewe zinarudi nyuma.
Zote nyuma mpaka 5. Unaona? Kwa sababu hii ni injini ya pikipiki. Hii injini ya pikipiki imetengenezwa kwa ajili ya kwenda mbele tu.
Ndio. Ndio.
Sasa na mimi kutokana na ubunifu wangu nimejaribu kuchukua hii injini ya pikipiki nikafuata mfumo unaotaka ili iende kiusahihi, ni mfumo unaotaka itaenda mbele tu.
Okay.
Sasa hii gia ndio itakuwa inatofautisha kwenda mbele na kurudi nyuma.
Na hii kopo ndio ambayo umewekea mafuta.
Nimeweka mafuta hapa kama unavyoona, haya mafuta kidogo kwa ajili ya kuwashia tu hii kwa testing za hapa na pale, lakini endapo nitakuwa nimepata zile gharama ninazohitaji, ziko tenki za mafuta ambazo nitazitengeneza zikiwa mbili zinapokezana kuleta kwenye kableta.
Ndio.
Hii ni kableta ya pikipiki. Sasa hii kableta ikishapata mafuta tu kutokana kwenye dumu hii inafanya kazi vizuri kama inavyotakiwa.
Okay.
Na hapa natumia tu kiki kwa muda mfupi huu, lakini kwa muda mwingi huwa natumia starter.
Nimeweza.
Ninawekaga beti.
Okay.
Maisha yetu ya duni duni hizi imetokea tu kwamba nilikuwa nimeweka kwa muda fulani hivi wakawa wameniibia ile betri, ila ningekuwa na beti hapa tungeipiga starter, tungeiwasha, zeni mambo yangekuwa sawa kabisa kama tulivyoiwasha mwanzo kwa kutumia kiki.
Nimeweza kuona pia pale oni, pia naona pia ipo.
Honi ipo, honi ipo. Haya yote sio honi kwa sababu ya zeni barabara nimetengeneza hii ilivyo, swala eti itakuwa kuna honi kwa sababu ya mtu kasakaa barabarani. Usalama wangu ni kwamba nikishakuwa nimetengeneza train nani reli yangu imekaa vizuri. Hiyo reli huwa ina fence fulani pembeni ambayo hata yule mtoto akiwa ndani ya huu uwanja anacheza hawezi kwenda kaa karibu na reli, lakini hawezi kuwa ameingia ndani ya reli kabisa.
Yes.
Lakini mimi reli yangu nimeweka kwa ajili ya hata hii honi ni emergency. Endapo kama bahati mbaya umemwona mtoto kwa mbele, lazima upige kaoni papa hapa. Ukipiga honi hapa mbele, honi itaitika, yule atatoka barabarani.
Sawa.
Zeni mimi nitaendelea na safari yangu, kama nilikuwa ni kuwafikisha watoto sehemu husika, nitawafikisha.
Yote hivyo ni kwamba ni tahadhari ya kutokuwa na ajali zinazopingika.
Sawa kabisa.
Kama ni kuna ajali ambazo zinaweza ukaziepuka, basi iwe hivyo. Na reli kama unavyojua treni, ujue ajali zake zinapingika kwa sababu yoyote yule ataenda kukaa kwenye reli yule akatafuta yeye kama yeye ni ajali, lakini treni inapokuja ikikuona kwa mbali itajaribu kukualert kwamba hebu toka njiani.
Nakupigia honi.
Ndo maana ya honi yangu mimi. Mimi kwa serikali na maombi mengi sana, ila ninatoa moja tu. Kuna mkopo nilikuwa nimeomba wa serikali, halmashauri walikuwa na mikopo fulani hivi wanatoa kwa bodaboda. Hata mimi kama ningekamilisha hii mkopo wangu, nilishatoa maombi kidogo yaende mbele wakanipe mikopo kidogo. Kuna vipingamizi walinipa muktasari wa habari nifuatilie niende mpaka kufikia sehemu fulani, lakini kama ningeomba wangenifanyia kwa haraka kabla sijafika ndani ya mwezi wa 12, mwezi mmoja huu wa 12. Wengi sana huwa wanasherehekea kufikisha mwaka mwingine wa pili. Kwa hiyo huu mwaka mimi ningewasherehesha kwa kutumia hivi vitu nilivyo navyo, kiukweli wangeenjoy sana. Na sio hivi vitu kama hivi unavyoona, kuna hiyo miduara ya kuchezea, kuna hivi vitu, lakini kama ningepata mduara huu wa hichi treni kikakamilika, nikakamilisha hii kila kitu, na gharama yangu ya kukamilisha hichi kitu hata haikuwa mbali sana. Nilikuwa kama milioni 1.5.
Ni kama kiasi gani? Milioni 1.5, ina maana ukiipata papo unamaliza kila kitu.
Nilikuwa naweza kumaliza kitu changu nilichokuwa nimekipanga ikiwa kinamalizika. Hapa nilipo kwenye hivi vitu tayari nilikuwa nishakombea kwenye milioni 2 na pointi kidogo. Lakini naandikaga kwenye daftari vipo vitu. Lakini leo hii hata kama ningepata milioni 1.5 kwa sehemu nilipofikia, nilikuwa naweza kukamilisha. Na hii kitu haikai sehemu moja. Labda nikwambie ukweli, huwa inahama. Inaweza ikaondoka hapa tukatafuta uwanja ambao ni mkubwa zaidi ya huu, pia tukaufanyia biashara. Kama unavyofahamu wenzetu wazungu, kuna jamaa aliwahi kupita hapa siku moja akaniambia, kwa mimi ninavyofahamu ile michezo yote ya wazungu wanaleta, lakini huwa ina faida. Faida yake ni kwamba kwa mfano huu kitu cha duara unaweza kukuta mtu anazunguka, lakini kuzunguka kwake kumbe kuna baadhi ya mirija anafungua ya damu kama alivyoniambia yule jamaa, kuna balance ya damu inakaa. Kwa hiyo ile balance ya damu na ile mirija ya ufahamu kufunguka, tunaweza tukapata watu wenye uelewa zaidi ya mimi hapa Tanzania, tena wengi zaidi.
Ulishawahi kuhudhuria labda sikukuu ya maonyesho ya ubunifu Dodoma pale, naona ilifanyika mara mbili?
Sijawahi, mwaka huu nilikuwa nataka niende nikahudhurie. Kwa mwaka huu nilitamani sana nikahudhurie, lakini kutokana na uhaba wa pesa nilionao sikuweza kuhudhuria kwa sababu na hali duni kimaisha, nina hali duni. Lakini hali yangu ingeniwezesha hii reli ningeikamilisha ninavyotaka mimi. Kwa sababu hapa ni kama ninavyokuambia urefu huu ni pea mbili tu. Ni pea mbili. Sio kama hapa kuna mita kama 20 hivi. Ni kama pea mbili. Lakini kama ningepata pea zangu pea 10 kama mita 30 ambayo inajizungusha, ningeweza kusema nibebe hapa nipeleke hata nane nane wakaione wanionyeshe. Lakini kwa mwaka huu, maana kusubutu, sisi tuna vipaji wengi, ila kusubutu ndipo pagumu. Na kusubutu, unaanza kusubutu kama una kiasi cha kuanzia, hiyo ndio utasubutu. Lakini huwezi kusubutu kusema natoa mawazo yangu yawe kitu. Huwezi kuumba kitu kama hichi kama kwa udongo. Kama hivi unaona chuma nimetumia stiki, nimetumia chuma zote hizi kwenda ifanikishe kitu. Natumia pesa. Pesa zetu ni duni. Kama serikali ina uwezo wa kutuwezesha watu kama sisi, ituone, ituwezeshe tufike sehemu fulani. Naongea kwa mdomo, lakini kama ningekuwa na uwezo hata leo ningeweza kuonyesha. Iko miundombinu ya kurusha hata ndege. Mimi naamini kuna watu wanaweza, hata mimi ukiniletea injini ninayoitaka, mimi nakurusha ndege aina ya helicopter. Achana na hizi aeroplane. Aeroplane inahitaji mashine fulani yenye nguvu ya kuvuta ule pepo kwa nguvu ili itembeze ile mashine, lakini helicopter inaporuka hapo hapo una uwezo kuiunda. Sina tu pesa za kufikisha hapo, lakini kama ningeweza kuwa na pesa, hata hii unavyoona kama hapa nimetengeneza nimeishia hapa, lakini kama ningekuwa na pesa hii kitu ungeikuta leo inatembea, watoto wote waliojaa hapa wanafanya business za mimi. Nashukuru sana.
E bana, asante sana.
Asante pia, nashukuru sana.
Asante sana, Mungu akubariki, na bado hatutaishia hapa, bado tutarudi tena kwa mara nyingine tena.
Asante, nawashukuru sana. Karibuni kwa wingi sana.
Asante.
Nawakaribisha sana.
Asante sana. Esther, wewe ndio mke wa huyu fundi ambaye ameweza kututengenezea hii treni. Hii treni ilichukua muda gani?
Hii treni haijachukua muda sana,
Kama miezi mingapi?
nadhani miezi 4 hivi au 3.
Miezi minne mitatu. Siku alipoweza kuitengeneza hii treni na ikakamilika, wewe kama wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha.
Ilikamilika, ilikuwa ni juma ngapi siku iliyokamilika na ilikuwa ni saa ngapi?
Sikumbuki, lakini ilikamilika, ilikuwa mida ya saa 8 hivi
Saa 8 mchana usiku.
usiku.
Saa 8 mchana, yani bado anaendelea kuitengeneza.
Alikuwa anatengeneza usiku ndo ikakamilika, ikawaka kabisa, ikatembea.
Ulijisikiaje wewe kuona mume wako ameweza kutengeneza chombo kama hichi?
Nijisikia furaha.
Kupiga vigeregere?
So nilishangilia mno.
Na ulijuaje kama mume wako ana kipaji cha namna hii cha kuweza kuunda vitu?
Nilijua maana alikuwa tu fundi nani TV, redio, simu hizi. Mara kuna siku akasema mi nataka nije nitengeneze treni. Bembeo bembeo vya watoto wangu hapa. Basi mi nilikuwa siamini. Mara kuna siku akatengeneza mbembeo wa watoto. Sijakaa siku nyingi ndo akaanza kukitengeneza hiki treni.
Okay. Haya, asante sana mama.
Haya.
Bana, kama jinsi ulivyoweza kumtazama kijana mwenzangu ambaye ana uwezo wa ubunifu na kuyaweka mambo sawa, kilio chake nadhani mambo yake mmeshaweza kuyaongea, ni kitu gani anachokifanya kwamba na nini anachokihitaji. Nikiripoti kutoka Mkuti Sport TV ikiwa maeneo ya Veyula hapa mjini Dodoma, ni mimi mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari wa Mkuti Sport TV. Usisahau kukomenti, kushare na kulike video vyetu, bila kusahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Bado niko hapa hapa Veyula, naendelea kutafuta watu wengine na vipaji vingine.